Ladies and gentlemen, welcome to another vlog. It's your boy Man T. So kindly guys, niko area za Kitau and nimeona nikuje far far away peke yangu. So let me show you around. So ukiangalia hapa karibu, there is an ocean. In here there are some rocks. You see? Yeah. And some trees behind there. So let me give you adventure. You see here there is some water. Actually natembea kwenye hizi rocks barefoot. Sina viatu. Na some of them zinakata. So I'll try as much as possible nitoke hapa nikiwa safe. So ukiangalia the other side, ile sasa ndo Shela na huko hivyo. Kama unaona hizo buildings nini, boti, na huko hapo kuna mahali watu wamekuja beach. You see? Yeah. So hivyo ndo mazingira kunakaa. So let me try to escape this. Nipate mahali kuna mchanga. Ama vipi? Yeah, ni Man T tena na tena. Msisahau. So actually leo nimeamua tu kutembea. Yeah, I've decided to take a walk kiasi along the beach. Acha tuende closer karibu na maji. You see? But I think this place is so amazing. Ukitaka kuja zako beach, ukitaka kutulia mahali hakuna watu wengi actually, unaweza kuja zako ukachili huku. Yeah. Kama uko na mpoa, mtajibamba tu. Juu huku kuna kaa so cool, hamna watu wengi, something like that. Why na struggle kutembea sana because nikikanyaga ndani ya hii mchanga inaingia ndani. Damn. Actually sasa maji inaingia, as you can see. Anajaribu kusonga kusonga, mwishowe atakava all this place. Wah. Nimechoka lakini I have to walk. Juu huku niko mbali sana. Mpaka nifikie zile manyumba kule mbele na huko hivyo. Yeah. Ah, haya. Kuna roadblock hapa. So we have to climb. Tunafaa tupande hapa. Tushuke. Na kuna smell kitu huku. Kitu yenye imekufa. Ah, finally. Ukiangalia hapa kwenye maji kuna some rocks. So kama una swim hapa you have to be careful. You can step on some rocks na ziko very sharp by the way. Zinaweza kukata vibaya sana.
Ukiangalia chini kuna miguu ya watu wenye washatembea. So huku watu wanakuja tu kutembea. Yeah, kama vile early morning, kama wewe ni runner unaweza ukarun, na kama wewe ni mtu wa kutembea unaweza tembea tu. Huko kote nimetembea, it's like 2 kilometers nimeenda. So wakati wa kurudi ndo nimeamua let me take a video, ni vlog ama vipi? Yeah, so actually nishatokea mahali at least naona watu. Yeah. By the way, place nimetoka ilikuwa very scary, ilikuwa inatisha. So nime notice kitu moja, ukienda mahali far away unaanza kusikia masauti. So like kama vile nilikuwa nimefikaga huko, nimeanza kusikia sauti. Like, I feel like yani nahisi kama kuna watu wanaongea, but nikiangalia there is no one. Nikiangalia nyuma there is no one. I was like shit, kwani what's up? So imebidi tu nirudi zangu juu hiyo story ya huko mbaya haifai, inakuwaga noma. Acha tutembee mpaka kule. Naona the place looks amazing. So let's go tu pamoja pole pole bila haraka. Yeah, so guys, nataka niwaonyeshe kitu. I wanna show you something na niwaeleze. You see this pipe hapa hivi? Hii pipe ni ya maji fresh. So imeenda all that way, imeingia chini ya bahari, ikatokezea upande wa pili. So hii inaleta maji fresh, maji ya kunywa. You see? Yeah. Hii inaleta maji fresh from the other side mpaka huku. Hiyo place ya huko Shela na huku. I think so. That's what I know. But pia kuna jamaa ashanishow hivyo. So guys, actually si huko juu ni place ya wageni, but acha tu niibie. Cheki. Cheki design. Kivyo vyote. Kwa ni lazima tu vlog tu. Shachomoka upande wa pili sasa. Take it to leave it, yani God damn it. Kithau Island. Ama ni Kithau tu. Ya, watu wenye wanatoka Lamu, please comment down below. Ni Kithau peke yake ama ni Kithau Island?
Alafu pia kuna watu wanasema ati oh, island hakuna mijengo. Hiyo ni nini? Ni mjengo ama ni nyumba? So actually guys, naona nitakomea hapa. Yeah. Nimetembea sana sana sana. Yeah, so let me go back kwenye nimetoka, nipande boti, I go home. See you guys in the next. Kindly consider do what? Finya hiyo subscription button. Tukisonga ama vipi? I'm outside. Peace.